Okay, ni wasaa na nyakati nyingine ambazo tunakutana hapa kama wanadarajani 1905 ambao tunakuletea uchambuzi wa michezo mbalimbali ambayo inafanyika hasa kwa klabu yetu ya Chelsea, namna ambavyo ina perform kwenye michezo yake. Leo hii tulikuwa na mchezo mmoja ambao ulihusisha timu yetu Manchester United wakiwa Old Trafford, walitualika pale na mpaka dakika 90 zinamalizika, matokeo ni 2-1. Ukizingatia sasa hivi kuna vipigo viwili vimesha tembea kwenye timu yetu dhidi ya Bayern Munich, dhidi ya Chelsea, na huu mchezo mwingine ambao tumeweza kupata kipigo hicho ambacho hatukukitarajia namna gani ambacho kimeweza kutokea kwenye pitch ya Old Trafford. Niko hapa na wachambuzi wangu wa zamu ambao ni Amani Mustafa pamoja na Hafiz Mnacho ambao tutakuletea moja kwa moja ulikuwa unausubiri kwa hamu. Nini ambacho kimeweza kutokea kiufundi, nini ambacho timu yetu inatakiwa kwa ajili ya kufanya mabadiliko hasa kwenye michezo ambayo inafuatia. Tukianza na Amani Mustafa, tuanzie kwenye ishu ya kikosi ambayo mwalimu aliweza kukitangaza siku ya leo na kikaanza mechi. Kabla ya hayo mengine yote, kikosi wewe ulikionaje na nini ambacho ulikitarajia kukiona kabla ya mchezo huu, hasa kwenye kikosi ambacho mwalimu alikiweka?
Kwa aina ya kikosi ambacho mwalimu alikiweka kwenye mechi ya leo, kwanza mimi niliona ni kikosi bora zaidi ambacho amekipanga, na matumaini yangu yalikuwa ni kwamba tutafanya vizuri, japokuwa tuna rekodi ya takriban miaka 13 hatujawahi kushinda katika dimba la Old Trafford, lakini kwa aina ya kikosi ambacho kocha alikuwa ameanza nacho, ukiangalia na aina ya sabu ambazo zipo nje, wachezaji kama kina Estevao hapo ambao walianza, Pedro Neto, Cole Palmer, Joao Pedro, niliamini kuna kitu cha kitofauti zaidi ambacho kingeongezeka tofauti na mechi ya Bayern Munich, kwa sababu tumetoka kupoteza, kwa morale ingekuwa juu kwa wachezaji kutaka kubounce back ili kuweza kurudi mchezoni, lakini baada ya haya mambo mengine kutokea, sasa ndo mvurugano halisi ulipotokea. Lakini kwa aina ya kikosi ambacho kocha Enzo Maresca alianza nacho na kwa namna ambavyo kwa game iliyopita tulivyocheki, tulikuwa tunahitaji maingizo mapya kidogo ambayo alikuwa hajapata nafasi kwenye mechi iliyopita, na tumeona Wesley Fofana alirudi pamoja na Estevao. Kwa hiyo expectation ilikuwa ni kwamba tunaweza kufanya vizuri zaidi kwenye mechi hii, tofauti kabisa na game iliyopita ya FC Bayern Munich.
Kujua baada ya ile red card ambayo aliipata Roberto Sanchez, ungekuwa wewe ndio mwalimu wa timu, unafikiri kitu gani ambacho ungeweza kukifanya kwa wachezaji kwa ajili ya kuwabakiza kwenye mchezo, na mabadiliko ambayo aliyafanya ilikuwa ni sahihi au kuna namna mwalimu alitakiwa afanye kitu cha tofauti na kile ambacho alikifanya?
Kwanza kabisa kwa aina ya baada ya ile kadi nyekundu kutokea, nadhani mwalimu alipaniki kwa kiasi kikubwa sana. Na hii inasababishwa na nini? Hii inasababisha pengine kwa namna moja ama nyingine experience kwenye coaching. Hana muda mrefu sana kwenye coaching, lakini pia hajacheza game kubwa sana nyingi kama kocha na kuweza kuzihandle. Kwa hiyo pale ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani mwalimu, namna anavyofikiria na namna anavyouona mchezo. Kwa mechi kama hii dhidi ya Manchester United, nadhani mwalimu aliwapa heshima kubwa sana ambayo imepitiliza kiasi kwamba hata kwenye namna ya kufanya maamuzi yake aliweza kumpanikisha. Tukiangalia hesabu alizozifanya, alimtoa Estevao pamoja na Pedro Neto ndani ya dakika 7 tu. Estevao kwa ajili ya kumpisha goalkeeper Jorgensen, lakini Pedro Neto kwa ajili ya kuingia mtu kama Tosin Adarabioyo. Kwa hiyo technically ina maana mwalimu yeye alishaamini, alishaamua kwamba hii mechi tunaenda kudefend, kwa sababu tayari tulikuwa tuna mabeki ndani watano, ambapo shape ilibadilika na tukamwona Reece anaenda kusogea juu pamoja na Marc Cucurella kwenye kushambulia, lakini we all know that kwenye wingback Marc Cucurella sio yule kama tulikuwa tumemtegemea kwenye mechi ya Brighton, lakini kwa Reece ndo kulikuwa kuna advantage kubwa zaidi. Lakini pia tena unakuja kupatana na forced red card, forced substitution ya Cole Palmer ambayo tena nayo inakuja kuvuruga mipango mizima. Kwa hiyo kwa Tukianza kwanza kwa kuzungumzia hapo, tunaweza kusema mwalimu kwanza alifeli zaidi kwenye namna ya kumanage hii game, na sabu ya kumtoa Pedro Neto ndo sabu ambayo aliharibu zaidi. Na kama sasa mimi ningekuwa mwalimu, ina maana kwa mechi kama hii, kitu cha kwanza ambacho ningewaambia wachezaji ni kwamba wanatakiwa watulie na wacheze mpira wao, kwa sababu timu kama Manchester United, yes, ni timu kubwa, lakini hawapo kwenye form nzuri sana, na we all know that, na tuliona kipindi cha pili kwa namna tulivyocheza nao. Kwa hiyo ningewaambia wachezaji wangu watulie, lakini ningepunguza mchezaji aina ya huyo ambaye ilikuwa ni sababu ya lazima kwa maana ya Estevao, kwa sababu work rate yake sio kubwa sana pale anapokuwa off the ball, ila ni mzuri zaidi kwenye akiwa na mpira. Kwa mtu kama Pedro Neto ambaye ana spidi lakini pia ana uwezo mkubwa wa kukaba, kwa mechi kama hiyo ambayo tayari mpo 10 to 11, ilikuwa inategemea zaidi ushambulie kwa counter attack na pengine kuweza kupata magoli na sio kucheza kwenye open play, inakuwa sio rahisi kati ya watu 10 na 11. Kwa hiyo kitu cha kwanza ningeacha sabu ya Pedro Neto asitoke, na baada ya hapo hata kama hiyo forced substitution kwa Cole Palmer ambayo ilitokea inakuwa ivurugi kitu hata kama akishatoka, kwa sababu unakuwa na offensive players wengine ambao wanaweza kusaidia kwenye attack. Tumeona kwa namna gani Joao Pedro alivyokuwa ana struggle pale mbele. Tumeona alikuwa anajaribu kuzunguka kwenye sehemu zote za uwanja, lakini nini kinatokea? Hatuna wachezaji ambao wanaweza wakashambulia kwenye pande za hizi flank mbili. Na ukiangalia aina ya namna Manchester United wanavyocheza, wanacheza na back 3 ambapo wanashambulia na wing back. Wakija kukaba na kuja kuwa wachezaji watano nyuma ambao wanalinda box, plus viungo wanaokuja tena kushuka chini kwa almost wachezaji hadi 8 wanakuja pale. Sasa hao wachezaji wote utawabreak vipi? Je, utawabreak kwa zile pasi za kupenyeza? Tuna wachezaji wa aina hiyo? Jibu ilikuwa ni yes, tuna Tosin na Enzo, lakini je, tuna wingers ambao tunaweza tukacheza kwa 1v1 situation na hawa mabeki kuweza kuwapunguza? Jibu ni hapana. Ina maana technically tayari mwalimu alikuwa ameshavuruga mtindo mzima. Ukiangalia Cucurella sio mzuri wa kusema ni wingback ambaye unaweza kufananisha na wingback kama kina Patrick Dorgu ambao ana uwezo wa kutoka mabeki wachezaji wawili watatu na kwenda kupiga cross au kushambulia. Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akaingia katikati, ukaenda kumuona kwenye maeneo muhimu zaidi. Kwa hiyo technically kwa mechi ya leo ukiangalia kwa namna ilivyo, watu wengi sana watamlaumu Robert Sanchez, lakini kwangu mimi ukiangalia aina ya magoli tuliyofungwa, aina ya nafasi Manchester United walizopata, ni matatizo ambayo yalikuwa kwenye backline, lakini pia ni matatizo ambayo yalikuwa yani hayawezi kuepukika. Kama ile kadi ya Robert Sanchez ilikuwa haiwezi kuepukika, kwa sababu Robert kama pale angebaki, sasa hivi tungesema kwa nini alibaki, goli lile limefungwa labda na Mbeumo. Lakini pia kama ametoka hivyo, ilikuwa hakuna option nyingine zaidi ya kucheza mpira, na Mbeumo kawa mjanja zaidi na kuweza kupita. Lakini pia ukiangalia goli la pili tulilofungwa na Casemiro, kipa hakutaka kwenda kugombania ule mpira pale kwa sababu mpira ulishakuwa juu. Advantage ilikuwa ni kipa kwenda kuruka na kuchukua, lakini alibaki, mpira umerudi. Kosa lingine ni pale pale kwa mabeki, wameshindwa kuruka, wamemwacha mchezaji wa Manchester United kapiga kichwa, kimekuja kwa Casemiro kwa funga. Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo ambayo yamefanyika ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ambayo yanasababisha mechi ya pili hii tunapoteza. Lakini kwa leo naweza nikasema siku mbaya kazini tunajua kwa Robert Sanchez, lakini leo ilikuwa ni siku mbaya kazini sana kwa kocha Enzo Maresca, na nadhani kwa mechi ya leo kwa asilimia kubwa tutamlaumu yeye kwa aina ya namna alivyofanya game approach yake baada ya red card. Ukiangalia kipindi cha pili tumecheza mpira, tunamiliki mpira, lakini offensively tuna wachezaji ambao wako slow sana na kwenye transition wanakuwa very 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 poor. Tulikuwa tunategemea Joao Pedro aweze kubreak kwenye wale mabeki, lakini ni ngumu. Haya, angalia sabu ambayo amekuja kuifanya Tyrique George. Unaangalia yes, kwa mawazo yake yeye anaona ni sawa kwa sababu Tyrique anaweza kucheza kama namba 9. Lakini je, kwa mechi kama hii tulikuwa tunahitaji namba 9 wa aina ya Tyrique George? Je, tulikuwa tunaamini kwamba Tyrique, au anaamini kwamba Tyrique George anaweza akatupa kile kitu ambacho tumekikosa, kwamba anaweza kuleta uhai na kubadilisha game kabisa? Jibu ni hapana. Ukiangalia nje kulikuwa kuna mawinga wawili ambao kulikuwa kuna Jamie Gittens pamoja na Alejandro Garnacho. Yes, Jamie Gittens hana form nzuri sana kwenye mechi za hivi karibuni. Alejandro Garnacho yupo, angeongeza kitu. Ukiangalia timu ambayo ametoka ni Manchester United, anawajua wachezaji, amefanya nao mazoezi, amecheza nao kwa miaka na miaka. Kwa hiyo kwa namna fulani ambayo Leo kocha alikuwa na management mbaya ya hii game, na game hii lawama nzima tunaweza tukasema tunampa yeye, kwa sababu ukiangalia ilikuwa ina uwezekano kabisa wa kubounce hata kuondoka na alama moja kwa namna tulivyocheza, lakini kilichokuwa kinatutesa ni namna ya setup iliyokuwa tu imefanyika kule mbele.
Okay. Bwana Hafizi Mnacho, baada ya kadi nyekundu ya Manchester United ambayo ikatufanya tuwe watu 10 kwa 10, mwalimu nini alitakiwa kukifanya angalau tuweze kurudi mchezoni? Kwa sababu wakati tuko pungufu tulikuwa tuna ni kama alirudi kuweza ku block, kuziba nafasi ili kusije kupatikana mabao mengi zaidi, lakini baadaye tulikuja tukawa na watu 10 kwa 10. Lakini nimeona watu wengi sana wanalaumu jinsi mwalimu ambavyo alikuja kaiseti timu baada ya kadi nyekundu na baada ya kurejea kipindi cha pili. Nini mwalimu unafikiri angepaswa kukifanya kiufundi zaidi ili kuweza kupindua matokeo ambayo tumeyapata kwa siku ya leo?
Kwanza kabisa nafikiri kwenye kipindi cha pili timu ilitulia kabisa, na offensively na defensive tulikuwa vizuri, timu ilitulia, tukapunguza pressure ya kadi nyekundu kwa sababu na mpinzani wetu alikuwa tayari ameshapata kadi nyekundu. Ila nafikiri kitu ambacho Enzo Maresca watu wengi wanakilaumu kwake ni substitution ya Tyrique George ambaye aliingia na kuonekana hana madhara kabisa kwenye mchezo wa leo, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Joao Pedro alikuwa amebaki peke yake kule juu, anafanya vitu viweze kuhappen, lakini akiturn moja mbili anaangalia hamna mtu ambaye yuko kwenye position nzuri ya kumwekea mpira na kufanya vitu viweze kutokea na hatimaye kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia uchezaji wa Tyrique George si sawa na kama ambavyo ukiangalia kwenye bench kuna baadhi ya wachezaji wamekosa kupewa dakika. Ameongelea mwenzangu Aman Mustafa hapo kwa Alejandro Garnacho pamoja na Jamie Gittens, kwa sababu nature ya hao wachezaji huenda wingers wangetusaidia kwenye kufanya stretching ya uwanja, kwa sababu ukiangalia eneo letu la kushoto Marc Cucurella leo alikuwa anaonekana baada ya kupatikana red card alikuwa anaonekana hana madhara, na baadaye mwalimu alimuinua Malo Gusto ambaye kidogo alileta uhai kwenye upande wetu wa kushoto. Kwa hiyo nafikiri technically mwalimu alishayumba mwanzo kabisa kwenye substitution ya Tosin Adarabioyo, kwa sababu unapomtoa Pedro Neto, mtu ambaye ana work rate kubwa, anakusaidia na kukaba na kupandisha timu kule juu kwa counter attacks, nafikiri unakuwa umepunguza kitu kikubwa sana kwenye timu yako. Kwa hiyo kwa nafasi yake Enzo Maresca alichemka kwa mimi ninavyoona kwa hapo, kwa sababu light tungemwacha walau Pedro Neto abaki juu yeye na Joao Pedro, alafu substitution ya Cole Palmer pamoja na kuingia kwa Andre Santos kidogo, ambayo ingetupa balance kwenye eneo la midfield, na kule nyuma angebaki Wesley Fofana pamoja na Trevoh Chalobah. Nafikiri balance ya timu ingekuwepo na tungekuwa tumepungukiwa mtu mmoja wa juu ambaye ni Cole Palmer, na kazi ambayo Cole Palmer angeifanya, speaking kwa namna ambavyo huwa anafanya magoli, ana uwezo wa kuhappen na pasi za mwisho. Nafikiri kwa issue za passing tumeona the way distribution ya Reece James ambavyo alikuwa anafanya leo. Nafikiri kama tungekuwa na Neto na pamoja na Joao Pedro, uhatari ungeongezeka zaidi, ila bad enough mwalimu alishafanya makosa kuanzia kipindi cha kwanza kufanya substitution. Nafikiri ni pressure ya kadi, na the way mnavyoona alifanya substitution nyingi kwa haraka, tatu takriban tatu ndani ya dakika chache. Alitoa wachezaji wawili kumsacrifice Estevao Willian, alikuwa swala ili goalkeeper aingie, baadaye tukaona anamtoa mchezaji mwingine ili kusudi Tosin aingie. Nafikiri pale ndo mahali ambapo aliyumba, ila nafikiri baada ya kukaa, mimi ningekuwa mwalimu pale, option nyepesi ambayo ingekuwa na uwezekano wa kufanyika ni kumuinua aidha kati ya Gittens au umuinue Alejandro Garnacho, kwa sababu ni watu ambao wangeweza kusaidia kwenye kustretch uwanja kama ambavyo Reece James alikuwa anafanya, na wangeweza kukati na kumsaidia Joao Pedro vitu viweze kuhappen kwenye mchezo wa leo. Ila ndo hivyo, siku mbaya kazini na mambo yalikuwa hayajaenda inavyotakiwa yaende.
Bado unaendelea kusikiliza uchambuzi yakinifu ambao unaendelea. Niko na Amani Mustafa pamoja na Hafiz Mnacho ambao kwa pamoja wanatuletea madini ambayo kama msikilizaji wetu na mtu mshabiki mkubwa wa Chelsea unatamani kuyasikia na namna gani ambavyo timu yetu inaweza ikaendelea kuwa bora na tukaendelea kuboresha baadhi ya maeneo ambayo hayako vizuri zaidi. Tukirudi kwako bwana Hafiz, bwana Amani Mustafa, vipigo hivi ambavyo tumepata viwili mfululizo, kocha wetu Enzo Maresca anatakiwa kufanya nini kwa ajili ya kuifanya timu irejee kwenye hali ya ushindi na ule ubora ambao tunautamani kwamba timu iweze kuwa nao?
Kwanza nadhani kitu kikubwa kwa sasa tuna matatizo mengi mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine mengine ni yapo ndani ya uwezo wa kocha, lakini mengine hayapo ndani ya uwezo wa kocha. Lakini tukiangalia zaidi kwenye mechi 2 hadi 3 zilizopita, kwa sababu hatujapata ushindi kwenye mechi 3 zilizopita, na kitu ambacho kimekuwa kikitukosti ni namna kocha anavyofanya selection na aina ya timu tunazokutana nazo. Kitu kikubwa zaidi ambacho Enzo Maresca anatakiwa ajifunze au aelewe, ajue ni kwamba yuko Chelsea na yuko Leicester. Hicho tu. Akishagundua kwamba yupo kwenye timu hiyo, atagundua kwamba yupo kwenye timu kubwa ambayo inatakiwa kucheza mpira wa level kutokana na aina ya mtu anavyokuja na sio kutokana na namna timu inavyotakiwa ionekane inacheza. Kwa sababu ukiangalia game unakuta tunapoteza, mfano game ya leo, game unakuta kuna nafasi ambazo mipira inatokea Man U wanapoteza na wanakuwa slow kwenye kuanza kurudi, lakini pia timu inaonekana iko slow, yani kwa namna inavyoshambulia, inashambulia taratibu, inafanya transition taratibu, ina recover mipira taratibu, inazuia vibaya. Kwa hiyo kuna kanamna fulani ka mchezo ambapo wachezaji wengi utawaona wazuri wakiwa wana mpira. Mfano aina ya wachezaji kama hao ni wachezaji kama kina Tosin. Ukimwangalia Tosin akiwa na mpira ndo utampenda, lakini baada ya hapo ni tatizo. Yani timu imekuwa slow sana kwa namna inavyocheza, inavyoshambulia, haina ile njaa ya kusema kwamba inataka kurudisha magoli kama timu zingine tunavyoziona, kama timu kama Liverpool, Arsenal. Anasema kuwa yeye anaamini zaidi katika kucheza mpira kwa kujipanga kwa pasi na sio kwenye kufanya zile movement za haraka, kwa sababu anaamini mpira unaweza ukabadilika kuwa basket. Lakini kuna namna ambavyo kwa aina ya game unavyocheza unatakiwa uangalie unatakiwa kuataki vipi, na sio kila game anatakiwa kuataki kwa namna anayoitaka hiyo ya kuanza kufanya build up kuanzia nyuma. Mechi kati ya Bayern tulikuwa tunahitaji tu pasi 2-3 za kutufanya tufike kwenye eneo la Bayern, kwa sababu tulikuwa tunawazidi kwa wakati fulani kwenye sehemu ya kiungo chetu, na walikuwa wanaacha nafasi kubwa sana kwenye mistari yao ambayo tulikuwa tuna uwezo wa kumove na pasi 4 hadi 3, lakini transition inakuwa slow, timu inashambulia taratibu na ionyeshi ile njaa. Kwa hiyo akishajua kuwa yupo ndani ya Chelsea, basi ataacha kuprioritize pia baadhi ya mechi kama alivyofanya mechi ya Brentford akaitoa kafara kwa ajili ya mechi ya Bayern, ambapo mechi ya Bayern tukaenda kupoteza. Wakati huo kwenye mechi ya Brentford pia tukadondosha point kwa sababu za kijinga na kwa sababu ya kikosi cha kipuuzi ambacho kilikuwa kimepangwa. Kwa hiyo ajue tu kwamba yuko kwenye klabu ya Chelsea na Chelsea ina demand vitu vikubwa, na wachezaji kwa 90% amepewa. Tuna tatizo kwenye backline, lakini ukiangalia kuanzia kiungo kwenda mbele tuna wachezaji wote anaowataka. Leo wachezaji wawili wa mbele amewatoa, wingers wawili amewatoa, lakini kwenye benchi bado alikuwa na wingers ambao ni wawili tena wengine wazuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina ya kikosi gani ambacho yeye kama kocha anacho. Kuna timu ambazo ukishatoa tu wingers wawili hawana tena backup ya maana ya kusema inaweza ikaingia ikabadilisha matokeo. Timu kama Arsenal ukiondolea Bukayo Saka tu mmoja, tatizo tayari limeshatokea, na unaona ni kwa namna gani wanakuwa wanapambana kwenye kupata matokeo kwenye mechi kama hizi. Tumeangalia mechi nyingi sana. Leo hatukuwa na kadi nyekundu ambayo hatukuwa na kadi nyekundu mbili, bali tulikuwa na kadi nyekundu moja. Na kwa timu kama Manchester ambayo tumeona fomu yake kwa namna alivyoanza, hakutakiwa kupaniki kwa kiasi kile. Kwa hiyo vitu kama hivyo anatakiwa ajue kwamba yuko Chelsea na sio Leicester, na namna maamuzi anayofanya akumbuke kabisa anafanya akiwa kwenye klabu ya Chelsea, sio Leicester City. Kwa sababu muda mwingine unaweza kushangaa kumbe mtu alikuwa anafikiria au niko Leicester, anafanya hizo sabu za hivyo haraka kwenda kujilinda na sahau hiyo ni Chelsea na ana wachezaji wa kariba zote anaowataka pale. Kwa hiyo nadhani ni hicho kikubwa zaidi, atambue tu yupo Chelsea na sio Leicester City. Akishatambua hilo atajua ni namna gani anaweza kuimanage timu kubwa.
Okay. Bwana Hafiz Mnacho, makosa ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yetu yamekuwa yakitugharimu kwa kiasi kikubwa. Moja ya makosa ambayo leo tumeyazungumzia ni kosa la magolikipa wote wawili. La kwanza ni lilikuwa halina namna ya kuliepuka kama alivyosema bwana Amani Mustafa, lakini ili la pili ambalo amelifanya pia Jorgensen la kushindwa aidha kucurve au kupunch ule mpira ambao umesababisha goli la pili, inawezekana pia likawa ni tatizo, lakini bado kuna matatizo ambayo yanajirudia rudia sana. Reece James kuna kosa amelifanya, nafikiri ilikuwa mwishoni mwishoni wakati tuko 2-1, kuna kosa amelifanya. Bahati nzuri Bruno Fernandes mpira wake Jorgensen akaweza kuokoa, lakini nataka kutuzungumzie ishu ya chemistry kwenye ishu ya ulinzi. Kumekuwa na tatizo kubwa sana ambalo linaendelea na mara nyingi tunafanya makosa yale yale ya kufanana. Haijalishi amecheza Trevoh Chalobah pamoja na Fofana, amecheza Trevoh Chalobah pamoja na Tosin au ni Tosin pamoja na Fofana. Yani bado kuna makosa ya kujirudia kwenye eneo la defense. Nini ambacho mwalimu anahitaji kuwaambia hawa walinzi ambao tunao kwa sasa? Hakuna tena dirisha ambalo liko wazi kwamba tukapata mlinzi mwingine. Tuna walinzi hawa. Nini ambacho kifanyike kwa ajili ya hawa walinzi na tuweze kupunguza baadhi ya makosa ambayo yanafanyika kwenye kikosi chetu?
Nafikiri issue ilionekana kuanzia kwenye mechi ya Bayern Munich. Nafikiri timu ilikuwa very slow kuanzia nyuma na kusogea kwenye eneo la kiungo mpaka eneo la ushambuliaji. Nafikiri hichi kitu Enzo Maresca watu walikiongea na sijajua atakuwa amefanya kazi gani kulifanyia kazi hili swala, ila kwa leo unaangalia hata red card inasababishwa na kusinzia kwa mabeki wa katikati, kwa sababu mpira wa juu unapigwa, mtu anatoka nyuma anakatiza mpaka anabaki yeye mwenyewe na goalkeeper. Kwa hiyo kwenye kufanya clearance goalkeeper ndo amefanya makosa ambayo amepelekea red card na kupelekea mwalimu kupaniki, na matokeo mwisho wa siku yamekuwa hayo yaliyotokea. Kwa hiyo nafikiri issue ipo kwake yeye mwenyewe Enzo Maresca. Issue nyingine ya kusema goalkeeper Jorgensen, kuna namna fulani, angalia hata magoli mawili ambayo tunaadhibiwa pale, unaona kabisa ni namna gani goalkeeper ameingia na pressure ya hali ya juu. Ukiangalia atmosphere ilivyokuwepo, hali fulani ya hewa ilivyokuwa na namna ambavyo tayari timu ipo pungufu kwenye eneo letu lote lile. Kwa hiyo unamuona hata kama ingekuwa ni namna gani, ni mwanadamu naye anaingia confidence ikiwa ni ndogo kabisa, tofauti na namna ambavyo huenda labda Sanchez angekuwa ameumia alafu substitution ifanyike, Jorgensen angetaka aoneshe ni kitu gani ambacho yeye anacho ili kujitafutia nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nafikiri Maresca yeye mwenyewe anatengeneza mfumo mzuri, ila kuna namna fulani anashindwa kuwaambia wachezaji tunahitaji kuwa mabist kwenye michezo yote ambayo bila kubagua, kama Amani Mustafa alivyosema kwamba prioritize game ambazo tunahitaji kushinda na zingine kuzichukulia poa. Nafikiri kwa namna ambavyo anaiset timu yake, timu inasetiwa vizuri na ya mchezo mzima unaonekana kabisa muundo wa Chelsea ni timu ambayo ina shape na identity ya mpira unachezeka, lakini issue inakuja kwenye sehemu moja, sharpness ya wachezaji pamoja na kushambulia zile spaces kwa haraka. Kwa hiyo nafikiri hichi ni kitu ambacho kinamponza Enzo Maresca, kwa sababu ukizingatia kwenye mchezo wa leo, baada ya kufanya substitution na vitu vyote vile, unaona kabisa muundo, mabeki wanabaki watatu kabla ya Fofana kutoka, viungo wanasogea kuchukua mipira Andre Santos pamoja na Enzo Fernandez, huku Caicedo akistiki kwenye eneo lake la midfield. Kule juu alikuwa anabaki mara nyingi Joao Pedro, na unaona kwenye flanks muda mwingine anafungua Reece James pamoja na Marc Cucurella. Kwa hiyo ulikuwa unaiona ni timu ambayo ipo pungufu, lakini kimuundo unaelewa ni nini ambacho kocha anatamani kukipata kutoka kwenye timu yake. Lakini issue inakuja sehemu moja tu, sharpness. Tunakuwa bado kama tupo kwenye msimu wa kwanza, tuna mwalimu mgeni ambaye anahitaji timu ianze slow kuapply vile vitu vyake ambavyo anahitaji kuviapply, wakati ameshakaa na timu msimu mzima, na kuna baadhi ya games tumemaliza msimu vizuri sana kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri kwa namna ambavyo anaiset timu yake, sina kitu ambacho kwa mimi namdai Enzo Maresca, ila issue ya kuongeza hapo nafikiri ni issue ya sharpness ya timu na kuwachangamsha wachezaji, kuweka mentality na ari ya wachezaji wazidi kuchangamka zaidi. Kwa hiyo hili ni swala ambalo Enzo Maresca anahitaji kupandikiza vichwani mwa wachezaji ili timu iweze kupata matokeo, kwa sababu kama ni mfumo au muundo wa kutengeneza nafasi, nafikiri kila mtu anaona namna ambavyo Chelsea inatoka kuanzia golini, goalkeeper confident mpira, mabeki wanakuwa karibu, viungo wanasogea chini kuomba mipira bila uoga, pamoja na wachezaji ambao wapo juu kwenye eneo la namba 10 pamoja na namba 9. Kwa hiyo issue ni kufanya sharpness ili kumfanya mpinzani asiweze kulodi zaidi na kuelewa ni namna gani ambavyo timu inahitaji kucheza na mpira unaelekea wapi, ili kutokuziba zile nafasi, na inatokea kama vile labda mpinzani amesinzia, mnapata matokeo ya haraka. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimetuponza hata kwenye mchezo wa leo. Ukiangalia the way Manchester United walivyoanza mpaka tunapata kadi nyekundu kwenye dakika za mapema kabisa, walianza kwa intensity ya hali ya juu na wachezaji wetu wengi walionekana hawajachangamka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nafikiri hii ndio issue ambayo imetukosti na inaendelea kukosti kikosi cha Enzo Maresca kwa hizi siku za karibuni.
Kwa niaba ya wengi ambao wanatusikiliza wakati huu, kuna kitu ambacho natamani kukifahamu kutoka kwenu na ninyi mtakuwa ni miongoni mwa watu ambao mnawakilisha wengine. Nianze na wewe Hafiz Mnacho mwenyewe kwamba unafikiri timu yetu hapa ambapo imefikia, kwanza huu ni mchezo wa 5 wa EPL, tumekusanya alama 8, maana yake tumedondosha alama 7, lakini anayeongoza ligi ana alama 15. Maana yake ni kwamba yeye amefanikiwa kushinda michezo yote mitano, ametuzidi alama 7 mpaka sasa hivi. Unafikiri kwa timu yetu tulivyoiangalia tunaweza kushindana na majiant hasa hizi big six ambao zipo EPL, tunaweza kushindana nao na angalau tukaweza kumaintain ile nafasi ambayo tulikuwepo msimu uliopita au kwenda kuzidi zaidi kwenda kuchallenge issue ya ubingwa? Kwako wewe, tunaanza na wewe Hafiz, unaona hilo linawezekana kwenye kikosi hiki ambacho tunacho kwa wakati huu?
Haya, nafikiri kwa namna ambavyo timu imekuwa set kuanzia msimu unaanza na ukizingatia tumeanza season kwa kuchelewa dhidi ya timu zote za zinazoshiriki EPL, kama tumezingatia wenzetu walipata gap kidogo la kupumzika, lakini sisi kwa sababu ya Club World Cup finali nafikiri tulichelewa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kitu ambacho Enzo Maresca anahitaji kukifanya nafikiri baada ya michezo mitano hii, ukizingatia hata michezo ambayo tumepata alama na kuzifikia hizo alama 8, tumecheza kwa namna fulani ambayo uchangamfu unaonekana haupo. Sasa baada ya 5 games nafikiri Maresca anahitaji kuwaambia wachezaji wake ni kama tumechelewa pre-season kuianza na tumekuwa timu ya mwisho kurudi mazoezini kwa umoja na kuongeza baadhi ya vitu kimfumo pamoja na timu kama timu. Kwa hiyo baada ya game 5 tuashumu sasa na sisi pre-season yetu imeisha, tuanze kuifanya kazi vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwa mimi naona bado nafasi ipo, kwa sababu kwa EPL kusema alama 7 si alama ambazo ni alama zina uwezo wa kumhakikishia mtu ubingwa, kwa sababu ligi ya Uingereza inahitaji mtu apambane mpaka kwenye mchezo wake wa mwisho ambao ndo anatawazwa kuwa bingwa nafikiri. Kwa hiyo kwa sisi bado nafasi ipo, ukiangalia namna ambavyo timu yetu inacheza nafikiri klabu ambazo ni klabu tatu tu zinaonekana kucheza kwa maturity ya juu kutuzidi sisi, kwa maana ya Manchester City, Liverpool pamoja na Arsenal. Huku City naye akionekana kusuasua, tunaweza kukimbizana naye hivyo hivyo kutokana na quality ya wachezaji ambao tunayo. Kwa hiyo nafikiri Maresca aingize tu ile hali ya kwamba wachezaji bwana, imefika muda wetu sasa wa kupambana, tuanze kuifanya kazi vile vile ambako inatakiwa. Kwa hiyo kwa kuwaweka hayo sawa, nafikiri timu ina uwezo wa kukaa kwenye nafasi nzuri ya kupambania ubingwa na hata kujihakikishia top 4 mapema kuliko kupambania nafasi nne za juu kwenye dakika za mwisho kabisa.
Bwana Amani Mustafa, unafikiri tuna mwalimu pamoja na wachezaji ambao wataweza kutufikisha nchi ya ahadi hasa kwa msimu huu wa 2025 2026?
Kwa aina ya mwalimu tuliye naye Na wachezaji naweza nikasema 80% yes, lakini kwa makombe kama kombe kama Premier League bado tuna kiuhalisia, kwa uhalisia, kwa kuangalia kwa namna tunavyocheza mpaka sasa ni ngumu sana kuweza kucompete na timu kama Liverpool pamoja na Arsenal ambao wao kwa kila idara wamekamilika. Na ukiangalia sisi tuna matatizo madogo madogo mengi, yani makosa mengi sana tunayafanya kama wachezaji wanafanya makosa madogo madogo mengi sana ambayo kuna muda mwalimu mwenyewe hawezi kuya control. Lakini pia namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa tuhitaji bodi hapa kimtindo, kwa sababu defense yetu is very sharp, yani defense yetu ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu sana. Na tukiendelea kuleta wachezaji wa miaka 20, 21, 19 waje kucheza kwenye beki huku nyuma, basi tuta struggle zaidi. Ikiwa tutapata walau beki mmoja kwenye dirisha la Januari kwa kariba ya kina Bastoni, kina Antonio Silva wa Benfica, naweza nikasema yes, tunaweza tukacompete kabisa vizuri na hawa jamaa. Lakini kwa aina ya wachezaji ambao tulio nao, especially backline zile, ni ngumu sana, ni ngumu sana kucompete na timu kama Liverpool pamoja na Arsenal. That is the reality. Na pengine tunaweza tuka in spot ya top 4, lakini sio kugombania ubingwa. Na kwenye hizi cups zingine kama FA pamoja na Carabao, huko ndo na imani napo sana tuna uwezo wa kufika mbali zaidi, kwa sababu hauchezi na timu zote kwenye ligi kule. Hata pia UEFA Champions League hauchezi na timu zote Ulaya nzima, bali unacheza na timu 7 hadi 8, nadhani sasa hivi zimeongezeka mpaka 10 kama sikosei. Kwa hiyo na imani zaidi na haya makombe mengine kwamba wanaweza wakatufikisha. Kwa hiyo general wanaweza wakatufikisha tukapata haya makombe mengine, lakini kwa Premier League it's very tough tukiwa tuna defense ya namna hii na pia makosa madogo madogo yanayofanyika kama haya, kuanzia kipa, mabeki, mara sometimes wachezaji hawa track back, hawashambulii kwa speed, hawa recover mipira kwa haraka, itakuwa ngumu kidogo. Kwa makombe mengine nina imani zaidi kubwa kuliko Premier League. Premier League natamani tu zaidi kuona wakijihakikishia top 4 mapema, that will be good kwangu mimi, sijui kwa mashabiki wengine, lakini kwenye level ya kwenda kushinda ubingwa kabisa it's very tough kushindana na Liverpool pamoja na Arsenal, ni ngumu sana.
Okay, kuna wachezaji wawili ambao natamani tuwazungumzie kwa kiasi chake. Tyrique George pamoja na Enzo Fernandez. Enzo Fernandez tangia tumetoka Club World Cup amekuwa na panda shuka nyingi ambazo kidogo zimeanza kuiletea shida Chelsea kwa sababu ya ile partnership yake na Moi Caicedo inaonekana imeanza kuwa kama mzigo mzito unamwelemea Moi Caicedo. Mnafikiri Enzo Fernandez nini ambacho kimepungua kwake kwa wakati huu na kipi ambacho anahitaji kumsaidia yeye kama mchezaji ili aweze kurejea kwenye kiwango ambacho anakihitaji? Lakini hapo hapo tutazungumzia ishu ya Tyrique George kwamba nini ambacho mwalimu anakiona kwa Tyrique George mpaka anampa nafasi ya kucheza mbele ya wachezaji ambao wanaonekana kwenye macho yetu sisi ambao huenda hatuna taaluma hiyo kubwa ya ualimu, lakini mwalimu yeye anaamini kwamba kuna kitu ambacho Tyrique ana kiufundi. Nini ambacho hao wachezaji wawili wanakuofa na nini ambacho hao wachezaji wawili wanaweza wakakunyima wakati mechi inaendelea, hasa zile mechi tafu ambazo sasa hivi tunakumbana nazo, hasa kipindi hiki ambacho Enzo Fernandez hakupi mechi nzuri?
Kwa namna ambavyo kocha anawaoperate Enzo Fernandez pamoja na huyu Tyrique George. Nikianza na Tyrique George, si mimi binafsi simuoni kama standing number 9, kwa maana ni bora kumweka Marc Guiu pale mbele ambaye amerejea kutoka Sunderland kuliko kumchezesha Tyrique George kwenye eneo lile, kwa sababu Tyrique George tokea anatambulishwa kama mchezaji senior player wa Chelsea kutokea kwenye academy ya Cobham kule, nafikiri tulikuwa tunamuona kama winga zaidi, ambapo Maresca alimuoperate kwenye wing zote mbili na akawa anatoa kitu ambacho wengi tulikuwa tunatamani, tunatarajia makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo sidhani kama George ana uwezo wa kuoperate kwenye eneo lile, japo sijajua Enzo Maresca atakuwa anaona nini ambacho mazoezini kinafanyika. Ila kwa Enzo Fernandez nafikiri anaanza kama the way alivyoanza msimu uliopita, chini kabisa, tofauti na namna ambavyo wengi tunatarajia.
Kwa hiyo nafikiri inapendeza zaidi kocha akafanya kile ambacho alikifanya, kwa sababu tunaona energy ambayo Santos anaitoa kwenye mchezo na kuzingatia vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ukimwangalia Enzo Fernandez unaona kabisa ni dhahiri kabisa kwamba Caicedo anapata mzigo mkubwa zaidi ya namna ambavyo tulimaliza msimu uliopita.
Bwana Amani Mustafa, wewe unaonaje hiki ambacho kinaendelea kati ya Enzo Fernandez, kiwango chake anachokionyesha pamoja na bwana mdogo Tariki? Kwa haraka haraka, nini ambacho unakiona kwao?
Nikianza kwa Enzo Fernandez. Enzo Fernandez yeye bwana amekuwa na panda shuka nyingi, na siku zote huwa ninasema kwa Enzo Fernandez nadhani kinachomchanganya zaidi kwanza mwalimu ni price tag ambayo mabosi wamewekeza kwa Enzo Fernandez, lakini tofauti na hapo ni namba zake ambazo pengine zilikuja kuchangamka zaidi katikati ya msimu uliopita mpaka kuelekea msimu ulivyoisha. Lakini kwa sasa amekuwa na panda shuka nyingi ambazo zinatukosti. Ukiangalia pressure yake, pressure imekuwa kubwa sana kuliko confidence, lakini pia ni mwepesi sana sasa hivi kutoka mchezoni kwa sababu nadhani expectation ni kubwa zaidi kuliko kile anachokionyesha, na yeye pia nadhani kashajiwekea expectation na kajipressure kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inamfanya anakuwa haoperate vizuri, na muda fulani tunaona anateseka kwa kiasi kikubwa sana Moi Caicedo, namna ya kurecover dimba, na kwa namna fulani partnership yao inakuwa inapotea, na ndio maana tumeona mara nyingi tu, sio kwamba kocha hajagundua hilo, amegundua hilo, na ndio maana kuna muda fulani anachezesha double pivot ya Reece James pamoja na Moi Caicedo ili ampe ufree zaidi Enzo Fernandez wa kucheza, kwa sababu ana struggle zaidi kwenye kutrack na kumsaidia Moi kwenye pale ambapo tunakutana na timu ambazo zina uwezo wa kuhold mpira, kubreak lines, lakini pia kushambulia sana. Kwa hiyo kwenye kukaba inakuwa changamoto kwa Enzo. Lakini pia tukiangalia kwa Tyrique George, sijui zaidi kocha anakiona nini, lakini anaamini sana kuwa yule ni versatile ambaye anaweza kucheza as a 9, kufanya hold up kama anayofanya hold up alivyokuwa anafanya labda Nicolas Jackson, lakini pia sasa hivi Joao Pedro, lakini kucheza kwenye zile sehemu tatu za mbele zote, kwa maana namba 9, namba 7 na namba 11. Lakini kiuhalisia kile anachokirudisha ni kidogo sana, na sijui kwa nini kocha anamwamini. Tuliona kwenye mechi ya Brentford kama sikosei alimpa nafasi, lakini mechi hii tena akampa nafasi. Sasa sijajua ni kukuza ile price tag ambapo kuna uwezekano mkubwa anaweza akaondoka mwezi Januari kumpa ile game time, au labda kuna nini kingine ambacho pengine kocha anakiona. Lakini pia ukiangalia mchezaji kama Andre Santos amekuwa anaonyesha uwezo mkubwa sana pale anapopewa nafasi. Mfano kwenye mechi ya leo, baada ya Andre Santos kuingia game ilitulia sana na ikawa inamrahisishia zaidi Caicedo, kwa sababu ulikuwa unamuona chini Andre Santos. Kwa hiyo ukiangalia namna Andre Santos leo alivyoingia kwenye mechi ya leo, aliongeza utulivu mkubwa sana na ikamfanya Caicedo kuna muda fulani anapumua, kwa sababu Andre alikuwa anashuka chini, anapokea mipira, anaenda mpaka juu, anajaribu ku create chances, anapiga diagonal passes, ana scan, anaangalia wapi apitishe pasi. Kwa namna fulani kuna muda kama alichokifanya Maresca kile kipindi ambapo aliamua kumdrop Sanchez akaanza kumtumia Jorgensen ili pengine kuweza kumrudisha kwenye mento yake nzuri Sanchez, na baada ya hapo akarudi na akaanza kufanya vizuri. Si mbaya angefanya pia kwa Enzo kwa baadhi ya mechi na akampa zaidi nafasi Andre Santos, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda unaanza kuona ni kitu gani anaweza kuofa zaidi. Kwa hiyo ikiwa kuna muda ambapo mchezaji afanye vizuri kama hivi, kuna muda anahitaji kupumzishwa ili aweze pia kupumzika, akili yake iweze kurelax. Tumeweza kuona baada ya kumpa nafasi Jamie Bynoe-Gittens, nadhani kwenye mechi ya kwanza au ya pili hakuonyesha ule uwezo ambao tuliuona kwenye mechi ya Leverkusen ya pre-season, na mwisho wa siku kocha akaamua kumdrop na mpaka sasa hivi unaona inavyokuwa. Kwa hiyo nadhani si mbaya kufanya hivyo pia kwa mchezaji yoyote yule, Enzo au nani yoyote yule kwa wakati huu, kwa sababu mchezaji pekee ambaye tunaamini consistency yake ni kubwa na hata kama akiwa na uwezo mdogo anaweza kukupa goli na assist ni Cole Palmer tu kwenye hii timu mpaka hivi sasa. Kwa hiyo si mbaya kwa wengine kuweza kuwashusha kwa wakati fulani, kuwapa nafasi hao wengine ambao wanaonyesha uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo nadhani itatusaidia zaidi, lakini pia itamsaidia yeye mwenyewe kocha kwa namna moja ama nyingine.
Okay, kitu cha mwisho kabisa cha kumalizia, majeraha ambayo anayapata Cole Palmer, Inatakiwa tujiandae namna ya kuishi bila Cole Palmer kwa baadhi ya mechi au tufanyeje Bwana Hafiz Mnacho? Maana hii imekuwa sasa ni mara ya pili au mara ya tatu anakosekana kutokana na majeraha ambayo anayapata na inaonekana bado hajapona kabisa tangia Club World Cup. Nini ambacho kifanyike kwa Cole Palmer kuweza kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida ambayo itamfanya awe anapatikana angalau robo tatu ya msimu mzima?
Nafikiri kwa namna ambavyo Cole Palmer anakutana na changamoto hizi za majeraha na fitness na vitu kama hivyo, Enzo Maresca ni mmoja wa walimu ambao ni mabingwa sana wa kutunza wachezaji, na muda mwingine mpaka sisi mashabiki huwa anatukera kwa namna ambavyo anawapumzisha wachezaji kwa muda mrefu, kipindi ambacho wengi tunaamini watakuwa wamesha irejea ile fitness ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo kwa Cole Palmer nafikiri kocha atakuwa anaangalia ni namna gani ambavyo ana uwezo wa kumweka kwenye bench au kumpa dakika chache kama ambavyo alifanya kwa kina Reece James pamoja na Romeo Lavia ambao walikuwa wanakutana na changamoto ya majeraha muda mrefu, na hata kwa Wesley Fofana ambaye ndo anarejea, tunaona hata kwa Benoit Badiashile ambaye inasemekana amerejea, ila unaona hajumuishi na kikosi. Kwa hiyo solutions tukiwa tunamkosa Cole Palmer, nafikiri ni kuwa tuna tayari tuna Facundo Buonanotte ambaye tunatarajia ataleta kitu pale, na tumeona the way calmness yake alikuwa nayo, utulivu, passing na decision ambazo alikuwa anazifanya kwenye mchezo dhidi ya Brentford kwa dakika 45 ambazo alizipata kwenye mchezo ule. Kwa hiyo si mbaya sana tukimtumia kwenye eneo lile, ila hata kwenye mechi ya West Ham tuliona the way ule mpishano wa Estevao Willian pamoja na Joao Pedro ambaye alioperate kwenye eneo lile. Bad enough kwa sasa hatuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kutofa ile number 9 role kwa maana ya kuumia Liam Delap, ila tuna uwezo wa kupata walau vichache kutoka kwa Marc Guiu ambaye tumemwona ni pressing machine kama kuna kuanzia msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri ana uwezo wa kutusaidia kwenye baadhi ya mambo na ana uwezo wa kutuofa baadhi ya vitu. Kwa hiyo inabidi kocha andae mkakati na mpango kazi ambao utaisaidia timu kupata matokeo na kucheza vizuri hata ambapo tunamkosa Cole Palmer ambaye anaonekana kwa hizi mechi mbili tatu hapa nyuma anaikosa fitness, mbali na kwamba akipata dakika kadhaa anaonyesha ni nini ambacho kimeifanya Chelsea kutoa dau la milioni 40 lile kumsajili mchezaji huyu. Kwa hiyo nafikiri coach atakuwa analiangalia na atakuwa ana communicate vizuri na medical staff yake, kwa maana ya madaktari wa timu, namna gani ambavyo ana uwezo wa kuishi na hawa wachezaji. Na mmoja wa wachezaji hao tunaona Palmer kutokana na fitness yake kushuka kutokana na namna ambavyo ametumika kwa kiwango kikubwa kwenye msimu uliopita. Kocha atarajie hilo kwa Moises Caicedo ambaye ametumika kwa msimu uliopita kwa mechi nyingi, pia kwa Marc Cucurella atarajie hilo. Kwa hiyo inabidi kuna namna atafute solutions kabla mambo hayajawa magumu zaidi. Nafikiri atakuwa anaangalia ni kitu gani ambacho ilitukuta enzi ambazo Thomas Tuchel anaoperate kwenye timu yetu. Tuliona kuumia kwa Chilwell pamoja na Reece James na baadaye kaja kwa N'Golo Kante, Mateo Kovacic. Tunaona kabisa ni the way tulivyopotea kutokana na namna ambavyo wachezaji walikuwa wanatumika kwa michezo mingi na bila kupata mapumziko kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa issue ya Cole Palmer nafikiri kocha atakuwa anazitafuta solutions kwa sababu yeye mwenyewe anajionea ni namna gani ambavyo mchezaji anapitia changamoto za nje ya uwanja, na hata akipata dakika unaona ile confidence kuna namna inakuwa haipo kwenye kile kiwango cha juu ambacho wengi tunatamani tukione, kwa sababu mchezaji yeye mwenyewe anaangalia ni namna gani atacheza ili kuweza kujilinda ili aendelee kuitumikia timu kwa muda mrefu, kwa sababu kiu ya kila mchezaji ni kuendelea kupata game time na kuendelea kucheza mechi nyingi ambazo zitamuongezea technically vitu kwenye ubongo wake na pia kwenye career vinamuongezea mambo ambayo yana uwezo wa kumsaidia zaidi.
Okay, sisi tumemaliza kutoka hapa studio za Darajani 1905. Lakini kongole kubwa ikufikie wewe ambaye unapatikana mikoa mingi ya Tanzania, lakini pande zote za dunia ambaye umetune kuweza kusikiliza uchambuzi huu ambao unafanyika moja kwa moja kutokea Tanzania. Lugha rasmi ya Kiswahili ndio inatumika hapa kukufikia wewe hapo ulipo. Jina langu naitwa Himidiwe Kabuje, lakini nilikuwa na Hafiz Mnacho pamoja naye Amani Mustafa ambao kwa pamoja tulikuwa nalisongesha gurudumu hili kuweza kufikia wewe Mtanzania pamoja na mtu mwingine yoyote ambaye unapatikana kokote kule pande zote za dunia. Nikushukuru sana na nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea ikiwemo uchambuzi wa mechi ambazo zinafuatia kwa siku nyingine ambayo tutakuwa hapa pamoja. Mchambuzi wako wa zamu kama nilivyokuambia ni Hafiz Mnacho pamoja na Amani Mustafa. Jina langu ni Himidiwe Kabuje, Brazil anayecheza kupitia mdomo. Nimetokea kule Brazil lakini sasa hivi niko Tanzania hapa. Asanteni sana na niwatakie wakati mwema.